Baada ya sisi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwahusia kama ninavyowajibika kuhusia nafsi yangu kuhusu kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Insha Allah, kwa huu muda mfupi tutapitia pitia aya ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ambayo iko katika Suratu Nahl aya 90 kama sikukosea. Anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya hii inasema Mwenyezi Mungu ameamrisha, amelazimisha, amefaradhisha ya kuwa lazima sisi waja tuwe waadilifu, na vile vile amelazimisha tuwe na ihsan, na akalazimisha jamaa zetu wa karibu tuwaangalie. Inshallah sitatembelea katika aya nzima kwa sababu ya upana wake. Siku zingine nyuma nilikuwa hapa tukazungumzia uadilifu, yaamuru bil adli wal ihsan. Inshallah nitagusa kwa ufupi sana al ihsan. Mal ihsan? Ihsan ni kitu gani? Wama adraka mal ihsan, na ni lipi litakalokufahamisha kuwa ihsani ni kitu gani? Wa ila kam yanqasimu al-ihsan, na ihsani imegawanyika kwa mafungu mangapi? Jambo la kwanza, ihsan kilugha ni kutekeleza jambo kwa ukamilifu wake, usahihi wake na kwa uzuri wake. When you are undertaking a responsibility, ensure that you take it to its completion and perfection. Ufanye kwa ukamilifu na kwa usawa au kwa ufasaha. Na hiyo ndivyo kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Shaddad ibn Aus radhiallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mtume anasema rehma na amani ziwe juu yake, hakika Mwenyezi Mungu amelazimisha ihsani, amelazimisha uzuri kwa kila jambo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe ni mkulima, lima vizuri, tengeza shamba vizuri, tafuta mbegu nzuri, palilia vizuri, ili upate na mavuno mazuri. Na mavuno haya vile vile ukiyapata, ikiwa ni ya kuuza, usichague yale mavuno ambayo kwamba ni mabovu, chagua mavuno ambayo ni mazuri ndiyo uyauze. Ikiwa wewe ni dobi, nguo za watu zifue vizuri. Ikiwa wewe ni mpishi, wapikie watu mchuzi mzuri, usimwage maji kupita kiasi kwa sababu ya kutafuta faida. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika pitapita yake anamsikia mama alfajiri ya Mungu akimwambia mwanawe ongeza maji kwenye maziwa kwa sababu wateja ni wengi, maziwa ni machache. Lakini binti anakataa, anamwambia mama, sivyo. Nimemsikia Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minin akikataza maswala ya kuongeza maji kwenye maziwa. Mama anamwambia binti yake, inna Umar la yarana, Hakika Umar huyu hawi ni mwenye kutuona saizi, tukiongeza atajuaje? Binti kwa uchamungu aliokuwa nao na kwa kutaka kufanya mambo sawasawa, anamwambia mamake, in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. Ikiwa Umar aliyetukataza hatuoni, lakini Mungu wake Umar anatuangalia. Kwa hivyo tusitafute sisi ya kuwa Umar hatuoni, aloko juu anatuona hata katika usiku wa manane. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha arada ahadukum idha amila ahadukum amala an yutqinhu. Mwenyezi Mungu anapenda sana yeyote miongoni mwenu akitenda kitendo chochote, akifanya jambo lolote, alifanye kwa uzuri zaidi. Ukiwa wewe ni muadhini, adhini kwa sauti ambayo kwamba ni nzuri, hata mtu mzito wa kuinuka kwenda msikitini, ile adhana itampendeza apate kuondoka kuifuata ile adhana, sio ungurume kama debe tupu. Na hata ukiwa ni msomaji wa Qur'ani nyumbani kwako na unajua una jirani Mkristo anasikiza, isome Qur'ani itoke vizuri, mpaka kesho ukitoka jirani yako anakuuliza ile ilikuwa ni wimbo gani ulikuwa umeweka, naweza kupata kanda yake. Annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Lakini ndugu zangu Waislamu, nitataja biidhni Rahman mafungu ya ihsani matatu, kwa sababu muda ni mdogo na nitataja kwa ufupi. Ihsani ya kwanza ni katika masuala ya aqida, ihsanul abd ma rabb, ni wewe mja vipi utamfanyia ihsani Mola wako, kwa sababu alitangulia Mola wako kukufanyia ihsani, na Mwenyezi Mungu ameilazimisha ihsani, na Mwenyezi Mungu ameweka faida kubwa sana kwa ihsan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma ya Allah iko karibu na mtu anayefanya wema. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw alladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu kuna ile inaitwa ma'iyatullah, the partnership with Allah. Wale ambao wako pamoja na Allah ni wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, ambao wanatenda mema, wanatenda mambo mazuri. Sasa ihsani ya kwanza ni kama ilivyokuwa katika hadithu Umar radhiallahu anhu, malaika kamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan? Mtume akajibu, al ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan katika upande wa tauhid ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wakati huo unapofanya ibada ni kama tayari Allah yuko mbele yako, unamuona, na utafikia upeo huo kwa kuangalia sifa zake Allah tabaraka wa taala, dalili zake Allah tabaraka wa taala, miujiza yake Allah tabaraka wa taala, na adhamati yake tabaraka wa taala. Itakusukumia moyo wako wakati wa kufanya ibada uone ni kama kwamba unamuona Allah tabaraka wa taala unayemwabudu. Lakini ikiwa hautafikia upeo huo, ikiwa moyo wako hautaweza kupanda daraja hiyo ya kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, basi katika moyo wako utambue ya kuwa unapomwabudu Allah yeye anakuona. Hiyo ndio ihsan katika ilmu ya tauhid, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Lakini kumbuka, aliyetangulia kukufanyia ihsani ni Allah tabaraka wa taala. Lakad khalaqna al-insan Ahsani taqwim. Allah amekuumba katika umbo ambalo kwamba ni maridadi. Je, angelichukua mkono wako mmoja akaweka kichwani, akachukua mguu wako mmoja akaweka hapa penye masikio, ungekuwa unafananaje? Walakad an'amaka Allahu tabaraka wa taala bi ni'amin mudhahira wa mukhtalifa. Mwenyezi Mungu kwa kweli ametupatia neema nyingi tofauti tofauti, mbali na maumbile katupatia neema ya kuweza kumjua na kumtambua, katupatia neema ya afya, katupatia neema ya kuweza kuzungumza, katupatia neema ya riziki, anaweza kutuvisha sisi hatukai uchi kama wanyama. Mwenyezi Mungu ametupatia akili. Kwa kweli neema alizotuneemesha Allah tabaraka wa taala nyingi mno. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, basi na wewe fanya mema kama alivyokufanyia wema Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama visimamo vya usiku, kulingana na hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha, kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara kadamah, alikuwa akisimama usiku misimamo mrefu mpaka miguu inafura. Nana Aisha radhiallahu anha anamwambia Rasulullah, kwa nini? Kwa nini unahangaika hivi? Na wewe Allah kesha kusamehe madhambi yako yote yaliyopita, na ikiwa utafanya madhambi mengine vile vile Allah ameshatoa ahadi ya kuwa atakusamehe. Kwa nini kuhangaika? Madha yaqulu habibuna al-Mustafa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu vipi Nana Aisha radhiallahu anha? Akuna abdan shakura. Kama kweli hayo yote ndiyo Mwenyezi Mungu amenipa, amenijalia ndio mtume wa mwisho, amejalia ndio boss wa mitume yote, amejalia ndio afdhalul khalaiq, ndio aliyokuwa bora katika viumbe vyote. Najua hivyo kanisamehe madhambi yangu yaliyopita, na vile vile ametoa ahadi atanisamehe madhambi yangu yanayokuja. Kwa nini siwezi kuwa mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo aliyonipa? Kumbe kusimama usiku kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu inafura ilikuwa ni kwa sababu ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ni wema ulioje! Sasa sisi ambao hatujasamehewa, sisi ambao tuna mitumba na mafurushi ya madhambi, Mtume kisha simama usiku zaidi ya nusu, sisi tusimame muda gani ili na sisi tupate daraja ya kusamehewa? Baada ya zile ibadatul maktubat, zile tatawuat, tunazishughulikia vipi? Unajipendekeza vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Ya kwanza ni al-ihsan ma'a rabb. Ya pili ihsanul abd ma'a nafsi. Hapa ndio kuna ngoma, ndugu zangu Waislamu. Lazima uwe na ihsani na nafsi yako. Tuna matatizo kwa sababu wewe unakwenda kwa kazi ya jua kali, unafanya kazi mchana kutwa, unakuwa huwezi kujikumbuka hata ukawa ni mwenye kufua nguo zako, kuoga hapana, afya yako pia huiangalii. Kuna wengine mpaka kupiga mswaki mtu anataka apewe dalili ya aya na hadithi ndio aweze kupiga mswaki, na hii ni nafsi yako. Al-ihsanu al-abd ma nafsihi. Jamani, kuwa muungwana eh? Hata kama una uchache, hata kama una mapungufu, hiyo shati yako moja unaweza ukaiosha usiku, ukiondokea asubuhi ni safi. Mpaka ndani ya nyumba mwanamke amenunua zile chewing gum zenye ziko na flavor, ili utafune angalau harufu ambayo iko katika mdomo wako ipate kuondoka. Anatumia hikma kukukumbusha, lakini ndio ukumbuki. Hata kupiga mswaki lazima tutafute aya na hadithi. Unavaa socks siku tatu, Ukivua socks ndani ya nyumba unafikiri kuna panya imekufa. Jamani, al-ihsan ma nafsi, lazima ujiangalie. Mtu unaweza kuwa unafanya kazi usiku na mchana, lakini hata tumbo lako, hata riziki yako ni matatizo. Pesa umechukua umefundika kiunoni, unataka breakfast nitakula kwa Hassan, lunch nitakula kwa Abdallah, supper nitakula kwa Muhammad. Kazi unazunguka tu, wewe mwenyewe unakuwa ni mwenye kujinyima. Ukifika umechelewa, watu wamekula, basi marhaba, mimi nitakuwa ni mwenye kulala, kesho inshallah nitapata riziki, na pesa unazo kiunoni. Al-ihsan ma nafsi. Sitakuwa ni mwenye kuzitaja zote, nitamalizia kwa ya tatu. Ya tatu ni al-ihsan ma ahli wal aulad, ni kuwafanyia wema mkeo na watoto wako. Na kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuwa akiishi na wake zake. Anasema khairukum khairukum li ahlihi, aliye bora katika nyinyi ni aliye bora kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mtume mwenyewe ndio alokuwa bora zaidi kwa wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na Aisha mke wake radhiallahu anha, anauma kipande cha nyama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapeleka mdomo wake pale pale alipoacha Aisha mate yake, na yeye anauma, ishara ya mapenzi ya Mtume sallallahu, au awe anakunywa maji Aisha radhiallahu anha, kisha Mtume anachukua mdomo wake anapeleka pale pale na Aisha alipotoa mdomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe mara nyingine wakioga pamoja. Leo ndugu yangu Muislamu, ukionekana umeingia bafu na mkeo, utaambiwa ni mwanga, watasema huyu mchawi. Ameingia bafu na bibi. Ha, huyu si mtu mzuri. Lakini ni katika, kwani sunna ni zipi? Sunna ni gani? Wewe una miaka 6, una mke, umemuoa, hujawahi siku moja kumtoa mkeo out, hata kwenda kumnunulia nini sahani ya chips, na unatuambia stories za sunna. 6 years, 10 years, you've never taken your wife out. Na hii ni sunna kubwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pesa unazo, mkeo anaangalia TV kwa jirani, na wewe unadai kuwa ni Muislamu. Kipindi cha swala hakikupiti. You've been married for 5 years. You've never, since you married your wife, you've never told her, I love you. Hukuwahi tena kumwambia mkeo ya kuwa unampenda. Ulimpenda wakati ule ukipeleka posa. Kuna watu wanaingia ndani ya nyumba jioni, akatoa salamu, akaanza kumpa kila mtu ndani ya nyumba mkono, mkewe akamwacha. Hata paka akashika paka ile pia akaichezesha chezesha, lakini mkewe anauliza ya nini, wakati mke wako ndio aula kumkumbatia. Usipofanya ihsani kwa mkeo utamfanyia nani? Ihsan ila zauji, lakini na watoto. Watoto wangapi miongoni mwetu wamewahi kupata time, hata kama ni 1 hour every week, ukakaa chini na watoto wako ukazungumza ukiwa wewe ni wa umri wao? Ameonekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika swala, Na watoto wanampanda mpaka mabegani. Lakini pamoja na hivyo, ile shafaka aliyokuwa nao kwa hao watoto, akiona mtoto yuko katika hali ya hatari, hawezi akainuka kutoka katika sujud, anabakia pale mpaka mtoto amalize kucheza yake. Mpaka mtoto amalize kucheza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebakia ndani ya sijda. Wewe ukiingia nyumbani watoto wanatoka mbio, kila mmoja anakimbia katika bedroom yake, simba imeingia ndani ya nyumba. Hata ile kubisha mlango, unavyobisha mlango ni balaa. Jamani, then ni lini mtoto wako wa kike akikosewa heshima na bodaboda atakuwa free aje akushtakie ya kuwa huyu bodaboda anayenipeleka skuli kanikosea adabu au kaniambia kadhaa kadhaa? Wewe mwenyewe ni simba. Mtoto anafikiria akija kukuambia wewe utampiga, hasemi. Kutokuwa na urafiki, kutokuwa na relationship between you and your children inafanya boma lako linaharibika, hali ya kuwa huna, wewe mwenyewe huna habari. Ndugu zangu Waislamu, mke na watoto the first priority. Kuna watu hapa hawajui watoto wao wakisoma school fees wanatoa wapi. Kuna mwingine alichukua mtoto wake akagawa, kwa sababu ndugu yangu kidogo, alhamdulillah, wewe huyu, wewe utakwenda kwa ndugu yangu ule, wewe utakwenda kwa yule ndugu yangu mwingine, wewe utakwenda kwa yule ndugu yangu mwingine, yeye amegawa, imebaki. Akiwa na tatizo kuhusu mtoto, akipigiwa simu skulini, na yeye anapigia ndugu yake, anamwambia nasikia mtoto wako ana matatizo, nasikia mtoto wako kuna kitabu kinatakana. Ni mtoto wake au ni wako? Unachukua vipi mtoto wako unamgawia ndugu yako? Huyu ndugu yako hakukusaidia kuzaa, huyu mtoto ni wa kwako. Mtoto atatembea na profoma town mzima akitafuta kuchangiwa pesa za school fees, na wewe upo za kwako unamaliza kwa kimada. Ikifika baada la asri unaambia mama kuna shilingi 1000 hapo chini ya kitabu, chukueni mnunue cabbage. Na wewe unaingia sehemu fulani unakwenda kuchoma nyama, unakula fry, unakula kizungu. Lakini mkeo wa halali wa ndoa na watoto wako mtanunua cabbage, mtanunua maharagwe. Mtanisame, lakini mpo wangapi? Mchana mnakula umuhumu, mnakula umuhumu. Ukifika nyumbani umeshiba. Sasa mama amepika mkunde, ndio uwezo wake, au amepika mchicha, amepika dodo. Sasa unasema mimi nilipitia kwa fulani nikakula, kumbe ulikuwa sehemu fulani umejificha na kimada, umekula umeshiba, unakuja na toothpick mdomoni unateuka. Watoto tangu Januari mpaka Disemba, watoto hawajawahi kuona mchuzi ndani ya nyumba, na unadai kuwa wewe ni Muislamu. Swali unavyotaka, funga unavyotaka. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.